Wadau wa haki za binadamu Tanzania na mashirika ya kimataifa wamelaani kitendo cha kukamatwa kwa wanasiasa na wanaharakati wanaopinga mkataba wa bandari na kampuni ya DP World ya Dubai, ikiwemo mwanasiasa mkongwe Tanzania Dr. Wilbrod Slaa, na kuzitaka mamlaka kuachia watu hao bila masharti yoyote. Mwandishi wetu kutoka hapo mjini Dar es Salaam, Florence Majani, ametutumia taarifa ifuatayo.
Hayo yanajiri ikiwa ni siku chache baada ya polisi kumshikilia mwanadiplomasia huyo Jumapili Agosti 13 akiwa katika mjadala wa kisiasa uliokuwa ukirushwa moja kwa moja kupitia mtandao wa kijamii wa Clubhouse. Akizungumza na DW, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Anna Henga amesema wanalaani kitendo cha serikali cha kuwakamata wanaopinga mkataba kati ya serikali na kampuni ya DP World ya Dubai.
Sisi tunasema hiki sio kizuri, ni kuzima sauti za watu, ni kutaka watu kuwafanya wasiongee masuala yanayowahusu. Mimi ningetoa wito kwamba badala ya kuwazima watu, badala ya kuwatisha watu, basi kingerekebishwa kile kinachoongelewa, au kama hakiwezekani kurekebisha, basi jamii iambiwe kwamba kwa kweli imeshashindikana. Tulikuwa tumeshavuka huko kabisa kama Tanzania. Tunaenda mbele hatua mbili, tunarudi nyuma hatua tatu.
Pamoja na LHRC, wadau wengine ambao wameungana kutoa tamko la kulaani kamata kamata hiyo ni watetezi wa haki za binadamu THRDC, Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA na Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS. Pamoja na watetezi kutoka nchini, pia shirika la utetezi wa haki za binadamu la kimataifa Amnesty International limetoa taarifa leo na kuzitaka mamlaka za nchini hapa kuachia mara moja tena bila masharti Slaa na wakili Boniface Mwabukusi na mwanaharakati Mdude Nyagali. Wakati hayo yakijiri, utata umegubika juu ya wapi alipo Dr. Slaa baada ya kutopatikana katika vituo vya polisi alimowekwa tangu alipokamatwa Jumapili ya Agosti 13. Msemaji wa familia na wakili wa Dr. Slaa, Dickson Matata, amesema.
Kwa hiyo wakashauriwa wanaweza wakaenda Mbweni, watakutana naye kule, kwa maana ya Mbweni kituo cha polisi. Familia pamoja na mimi tuliongozana mpaka Mbweni kituo cha polisi na kuambiwa kwamba dokta hayupo pale. Kwa hiyo mpaka tunapoongea sasa hivi hatujajua exactly yuko wapi.
Hata hivyo, Matata amesema huenda mwanasiasa huyo amesafirishwa kwenda Mbeya ili kujumuishwa na wenzake ambao walikamatwa tangu Agosti 12 mwaka huu. Hivi karibuni mkuu wa majeshi nchini IGP Camillus Wambura aliwaonya wale aliyowataja kuwa wanapanga njama ya kumpindua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.